Mtazamaji, tuanze taarifa zetu. Upande mwingine wa studio ni Daudi Agondoa. Serikali za kaunti zimetishia kusitisha operesheni zake kabisa kuanzia Januari mwaka ujao kutokana na ukosefu wa fedha, ikiwa mvutano uliopo sasa ambao umezinyima kaunti fedha za matumizi hautatatuliwa. Baraza la magavana nchini linasema kuwa Wizara ya Fedha bado haijatoa mgao wa shilingi bilioni 63.6 wa mwezi wa Oktoba na Novemba kwa kaunti. Katika jibu lake, waziri wa fedha ameweka wazi kwamba hakuna fedha zinazodaiwa na magatuzi, kwani yalipokea shilingi bilioni 30 za mwezi Oktoba siku ya Jumatatu. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaelezea zaidi.
Baada ya kufanya mkutano wao, baraza la magavana limetangaza kuwa ugatuzi uko hatarini kutokana na hatua ya kucheleweshwa kwa fedha zilizotengewa serikali za kaunti. Na iwapo mambo hayatabadilika, basi Wakenya wataingia msimu wa Krismasi wakisubiriwa na kutokuwepo kwa huduma za serikali za kaunti kuanzia Januari mwaka ujao.
We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely.
Kaunti hizo zimekuwa zikitegemea kupata angalau asilimia 50 ya fedha walizotengewa katika mwaka wa fedha uliopita.
The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. However, by December 2024, the 50% will have been exhausted, which means county governments will not receive any disbursements from January 2025 if the current situation continues.
Kamati ya upatanishi ya bunge bado haijatatua mvutano uliopo, ambapo bunge la seneti linataka kaunti kutengewa shilingi bilioni 400 huku bunge la kitaifa likitaka watengewe shilingi bilioni 380 mwaka huu wa kifedha, hali ambayo imelemaza utoaji wa huduma na operesheni za serikali za kaunti.
The Council takes great exception to the National Assembly's decision to reduce the county equitable share by Kenya shillings 20 billion. Any reduction to county equitable share will negatively affect service delivery and grind the operations of counties to a halt.
How do we continue buying drugs? How can we be able to pay KEMSA if we are still owed 9 billion by the de facto NHIF authority? Because if you look at what is owed to KEMSA by counties put together, it is a meager 3.8 billion as compared to 7 for 9.1 that is owed by NHIF. In fact, we are at a point where we are saying, why don't you just cash off, offset that money that is owed to KEMSA. NHIF should pay KEMSA so that we can continue collecting drugs and pay us the balance. It will be easier for us.
Inaonekana ni kama kitu now fashionable kwa magavana kusema hatujafanya miradi, tuna haya matatizo kwa sababu hatujapata pesa kutoka kwa national government, lakini ukweli ni kwamba hizo pesa zishatumwa.
Kwa sasa mvutano unaendelea.